Wanaosimamia kesi hiyo Peter Kibatala, ambaye kwanza ameanza kubainisha aina ya mashtaka yanayomkabili mteja wao.
Wamemshtaki hao watu wa serikali, wamemshtaki kwa mashtaka yafuatayo, na nitayazungumzia hasa yale ambayo yanamkabili yeye, kwa sababu katika hiyo kesi ameshtakiwa yeye pamoja na washtakiwa wengine watatu ambao walikuwa ni walinzi wake binafsi. Wote kwa pamoja wanashtakiwa kwa mashtaka kadhaa yakiwemo ya ugaidi. Yeye anashtakiwa kwa shtaka la kwanza la kula njama, na wao wanazosema kwenye hati yao ya mashtaka wanasema alikula njama yeye na hao washtakiwa wenzake watatu ambao ni walinzi wake wa zamani kama nilivyosema, ya pamoja na mambo mengine kulipua vituo vya petroli. Hawajasema ni vituo vipi, lakini wanasema vituo vya petroli na kwamba njama hizo zilifanyika katika kipindi fulani mwaka 2020 na kwamba njama hizo zilifanyika katika mikoa mbalimbali ikiwemo Arusha na Moshi. Shtaka la pili ni alifadhili vitendo vya kigaidi kwa maana ya kulipua, yani njama za kulipua vituo vya mafuta ambavyo vimetajwa kwenye hati ya mashtaka ya kwanza. Hayo ndio mashtaka ambayo yanamkabili yeye na wenzake. Of course wana mashtaka mengine likiwemo la hao watatu walinzi wake kupokea fedha kutoka kwake yeye mshtakiwa Freeman Mbowe, fedha ambazo zilikuwa zina malengo ya kigaidi hayo ya kutekeleza hayo malengo niliyoyasema. Kwa hayo kwa kifupi ndio mashtaka ambayo yanamkabili Freeman Aikaeli Mbowe na hao walinzi wake.
Kibatala, ni kusema hiyo hati ya mashtaka umeiona, sivyo?
Of course tumeiona, tunayo kama wakili, ni sehemu sasa ya vifaa kazi zetu.
Kwa hiyo mmeyapokeaje? Mmepokea vipi mashtaka haya dhidi yake?
Kama ambavyo huwa tunapokea mashtaka yote ambayo yamewahi kupelekwa kwa Freeman Aikaeli Mbowe, tumesikitika tu kwamba kama kweli tumefikia hatua hiyo, lakini kama nilivyosema, sisi ni mawakili, tuna na maadili fulani, niko fulani ya kazi, kwa hiyo tunatakiwa kilichoko mbele yetu, hata kama tunakidharau kiasi gani, lakini lazima tukiheshimu, kwa maana ya kwamba mashtaka yako mahakamani na lazima tutumie nguvu na akili kuyapangua, kwa maana ya kwamba kutetea vigezo la mteja wetu. Lakini maoni yetu ni kwamba mashtaka yana mapungufu kadha ya kisheria kama nilivyoonyesha. Wanasema kwamba alipaswa kulipua vituo vya mafuta, sasa vituo vyenyewe havitajwi, viko katika mikoa gani. Wanasema kwamba alifadhili vitendo vya kigaidi, hiyo hela ilikuwa ni kiasi gani, ilitolewa wapi? Lakini labda ukiuliza wenyewe watasema kwamba haya ni mambo ya watakapoita mashahidi wao. Kwa tunasubiri sasa kwa hamu. Zuri wamesema upelelezi umekamilika, tunasubiri kwa hamu, tutakutana nao mahakamani na tutafanya kazi yetu kama tulivyofanya katika kesi kadhaa ambazo zilikuwa zinamkabili Mbowe, na bahati nzuri zote zimeisha vyema tu.
Kumekuwa na utata kuhusu hali ya afya ya mteja wako, pengine wewe unaizungumziaje?
Bahati nzuri mwenzangu wakili Fred Kiwelo leo nilimuomba, alikwenda kumtembelea mteja wetu Freeman Mbowe gerezani Ukonga, na ameweza kuona kwa sasa afya yake imeimarika. Ilitetereka kidogo kwa sababu alipokuwa, kwa maelezo yake mwenyewe Freeman Mbowe, alipokuwa kituo cha polisi cha Oysterbay, alikuwa analala sakafuni kwa maelezo yake mwenyewe. Alikuwa analala sakafuni, na hiyo ilitoka kipindi chote aliposafirishwa kutoka Mwanza mpaka kuletwa huku Dar es Salaam, alikuwa analala sakafuni. Na of course hiyo nafikiri haihitaji rocket science kujua kwamba mtu wa umri wake akilala sakafuni kwa kipindi hicho lazima tu ataathirika kiafya. Kwa hiyo hiyo kutetereka kwa afya kulitokana na hali hiyo, lakini kwa sababu tunashukuru kwamba afya yake imeanza kutengamaa.
Kwa habari motomoto, breaking news na vipindi vya heka heka, usikose kutufuata YouTube Zeutime, Zeutime.